Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumzungumzia sheitani, waqala la atakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍan. Sheitani akasema nitachukua katika watu wako hawa, waja wako, kundi la watu, la udhillannahum, kwanza nitawapotosha katika njia yako, nitawapotosha kwa njia za kuwazunguka, kuwalaghai, kuwaraghibisha, kuwaletea shubuhati katika fikra zao, nitawapotosha. Wala umanniyannahum, na nitawapa matumaini waone wanachokifanya ni kitu sahihi, kwamba unachokifanya ndio kitu kinachostahili kufanywa. Huu ni uhuru wa maoni, hii ni zama za demokrasia, zama zimebadilika. Kwa hiyo amepotoshwa, lakini anatamba na kupotoshwa, yani anahisi yupo sawa sawa, anapewa amani, dhamiri yake haimsuti tena. Hii ni kazi ambayo inafanywa na shetani ambaye ameahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya Mwenyezi Mungu anayasimulia. Baada ya mtu kuhisi amani, shetani anakuwa ameshamcontrol, anasema wala amurannahum, sasa ameshakuwa mtumwa wangu, wala amurannahum, nitawaamrisha hawa waja wako, fala yughayyirunna khalqa Allah, wabadilishe maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yattakhidhi shaitana waliyan min duni llahi faqad khasira khusranan mubina, atakayemfanya shetani ndio mlinzi wake pasi na Mwenyezi Mungu, huyo amekula hasara, hasara iliyokuwa kubwa. Kwa shetani ametumia mbinu tatu. Ya kwanza tadlil, kupotosha. Lakini ya pili kukupa amani, yani dhamiri yako inapoa kwamba mimi niko sawa. Kuangalia social media ndio maendeleo yenyewe, haya nayaona ni sawa sawa, haki za binadamu, huyu ana haki yake ya kufikiri, nisimuingilie, ile amru bil ma'ruf haipo tena, uhuru wa mtu usimuingilie katika uhuru wake. Tunapewa matumaini. Kisha baada ya hapo shetani anatuamrisha. Anatuamrisha nini sasa? Fala yughayyirunna khalqa Allah, wabadilishe maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuliomo katika zama hizi, ndugu zangu Waislamu, tunaona live utekelezaji wa ahadi ya shetani aliyoitoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutuamrisha kubadilisha maumbile ya Allah. Leo tunaona mwanamme kwa khiari yake anasema mimi nataka niwe mwanamke, au mimi kuanzia leo jinsia yangu ni ya kike, niandikwe kwenye vitambulisho vyangu katika jambo mimi ni mwanamke, na hata maumbile yangu yabadilishwe, yatolewe ya kiume yawekwe mwanamke. Na tunaona wanaume hali kadhalika. Hivi karibuni tumeweza kuona vitu vya ajabu. Raia mmoja wa nchi moja ya Ulaya anasema mimi nataka nijulikane mimi ni paka, mwingine anasema mimi ni mbwa. Kwa hiyo anajisajili hata katika madaftari ya serikalini, yeye ni mbwa, yeye ni paka, na ni binadamu. Sasa haya masahaba hawakuona mabadiliko haya. Sisi leo tunaona mabadiliko ya maumbile ya Mwenyezi Mungu live. Watu wanabadilisha kutoka mwanamume anakuwa mwanamke live. Watu wanaoana mwanamume na mwanamume live tunaona. Mwanamke na mwanamke wanaoana live tunaona. Na hii ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa katika nini? Katika Qur'an, kutuonyesha shetani ana nia gani mbaya na sisi kwa familia zetu. Malezi ya vijana wetu sasa hivi yanahitaji kuwajengea character, shakhsia ya Kiislamu. Yale malezi ya ukali, kuna simu hapa, hakuna nini hapa. Sasa ataipata tu kwa jirani, ataipata kwa mwenzake. Mlee mtoto wako aelewe baya na zuri. Hata ukimkabidhi simu kama yuko form 5, form 6 au chuo, ajue kwamba nimepewa simu na baba yangu, ni amana, niweze kuisomea, nihifadhi material zangu na nini. Lakini sio, yani unamjenga katika ile shakhsia ya muraqaba, kujua Mwenyezi Mungu anamuona, kwa sababu ukimnyima atakwenda kupewa na watu wengine. Kwa hiyo ile tarbia yetu vile vile ibadilike katika mfumo kama huu.